Umezungumza ukasema kwamba tangu umeanza kutembelea vituo mbalimbali, leo kuna kitu tofauti ambacho umekiona na umevutiwa nacho ukilinganisha na vituo vingine. Labda pengine kipi ambacho kimekuvutia zaidi?
Nimezunguka kwenye vituo vingi kama nilivyosema hapo awali, na kwenye vituo vingi ni wanaangalia sana afya tu za watoto, wanaangalia pia na elimu, ambacho ni kitu kizuri. Lakini Tumaini Foundation wanaangalia elimu, wanaangalia afya, lakini pia wanawapa skills ambazo ni extra skills. Watoto wanafundishwa namna ya kuchora, wanafundishwa namna ya kufinyanga vitu mbalimbali, kushona. Hivi ni vitu ambavyo hata ikitokea mtoto kamaliza hadi chuo, kakosa kazi, ana skills ambazo zinamfanya yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Hichi ni kitu ambacho sijakiona kwenye vituo vingine ambavyo nimeweza kuvitembelea. Ukiachana na hivyo, pia hichi kituo kina wajane 100. Hichi ni kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kitu tofauti, kwa sababu kwenye vituo vingine inakuwa ni watoto tu na watu wazima kadhaa wachache ambao wanawaangalia. Ukiwa kwa watoto ambao wanatoka kwenye maisha magumu pamoja na wajane, hii ni kama familia inajengwa. Hichi ni kitu ambacho nimekiona Tumaini Foundation peke yake, sijakiona sehemu nyingine.
Labda pengine kutokana na kile ulichokiona, wito wako ni upi kwa jamii na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza kabisa, ukiachana na kile ambacho nimekiona pale, nimeona Tumaini Foundation wanachukua watoto ambao wana changamoto kama ulemavu. Jamii nyingi mpaka saa hizi wanaamini kwamba mtu mpaka ukiwa mlemavu ina maana labda umepewa adhabu na Mungu mpaka umekuwa hivyo. Mimi napenda kuambia Watanzania waache hizo fikra. Mtoto akiwa na ulemavu anatakiwa kupendwa, anatakiwa kupewa upendo, ana kila haki ya kuwa treated kama mtoto mwingine. Nimeona Tumaini Foundation wanawachukua, wanawalea na saizi wanawajengea shule. Tuungane kwa pamoja kuendeleza watu kama Dada Tumaini ambao wana moyo kama huo. Tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuwa support anavyojenga shule yake ya watoto wenye changamoto. Tuendelee kumpa support yake ili aweze support ili aweze kumalizia hii shule, na pia tuweze kuwa include hawa watoto wawe wanajisikia kama ni watoto wenye haki kama watoto wengine. Mimi leo nimetoa mchango wangu, naomba Watanzania wenzangu pia waendelee kutoa michango kama hii.
Kwa nini uliamua kuchagua afya ya mama na mtoto wakati huo huo bado hujapata mtoto, na ni kwa nini uliamua kwenda kwenye mazingira ambayo yanakupa changamoto?
Mimi sio mama, lakini mimi nilishawahi kuwa mtoto. Nisingekuwa ni mtu ambaye nimeangaliwa tangu utoto wangu, huenda nisingekuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo napenda sana kudeal na afya ya mama na mtoto kwa sababu naamini wao ndo kizazi cha kesho, watoto ni kizazi cha kesho. Na mama akiwa na afya nzuri, ina maana ataweza kujifungua vizuri, ataweza kuwa na mtoto, hata kama ikitokea amepotea, yule mtoto atakuwa tayari ameshaingia kwenye dunia. Hao ndo watu ambao wanakuja kuwa mawaziri wa baadaye. Hao ndo watu ambao wanaweza kuja kuwa walimu wa baadaye, wanaweza kuwa Miss Tanzania wa baadaye. Kwa hiyo tunaanza kumnurture mtoto kuanzia akiwa mdogo, ndio maana nikachagua hii field.
Kwa nafasi hiyo tu tunaamini mpaka sasa wewe ni balozi kwenye upande huo. Pengine umegundua nini na unatamani nini kifanyike?
Nimegundua kwamba mimi mwanzoni nilivyokuwa nawaona watoto kama watoto yatima, nilikuwa nahisi ni watoto ambao tukiwapa msaada basi inatosha. Lakini nilivyozidi kukaa na watoto nimekuja kugundua kwamba ukiwapa juice, ukiwapa biskuti, ukiwapa chakula ni kitu sawa kinawasaidia, lakini mwisho wa siku wanachokihitaji zaidi ni upendo. Kwa hiyo hata kama hauna chochote cha kuwapa, ukikuta mtoto ambaye hana wazazi, jifanye kama wewe ni mzazi wake. Mtoto wa mwenzako ni sawa sana na mtoto wa kwako. Kwa hiyo tuzidi kuwapa wapendo wa watoto. Ni kitu ambacho nimejifunza. They need love. Kwa hiyo Watanzania wenzangu wote, ukikutana na mtoto kama wa namna hiyo, mpe mapenzi, na pia hata wajane. Hawa ni watu ambao wamepotelewa na watu muhimu sana kwenye maisha yao. Kuna muda wanajihisi kama vile hawawezi kuendelea tena, lakini watu kama sisi tukiendelea kuwapa support, wanapata moyo, wanapata mwanga tena.
Mara nyingi tumeona washindi wa Miss Tanzania wanaonekana sana katika kipindi chao cha kubeba lile taji. Baada ya kutoka tu kwenye ile hatuwasikii na kuwaona tena wakiendelea na hizi kampeni. Kwako itakuwaje?
Well, wapo Miss Tanzania wengine ambao wanapotea kwenye hizi campaign, lakini ni kwa sababu wanakuwa wamechagua field nyingine za kazi au wanakuwa wamechagua kuingia tu sehemu nyingine. Lakini wapo ma Miss Tanzania wengi sana ambao mpaka leo wanaendelea na projects zao. Kuna mamisi ambao hata pia ambao hawakushinda, labda walisha top 5, wanaendelea na projects zao kama leo. Mpaka leo. Kuna mtu kama Doris Mollel. Huyu ni mtu ambaye mimi napenda kumuongelea sana, anani-inspire sana. Doris Mollel alianza project ya mtoto njiti akiwa Miss Tanzania, kabla hata hajaingia kwenye kambi ya Miss Tanzania. Na tangu alivyoanza mpaka leo anaendelea na hiyo project, mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejua kabisa mchango wa Doris Mollel na amemchangia vifaa vingi sana. Doris ni mfano wa kuigwa na ni Miss ambaye ametoka kwenye mazingira kama ya kwangu tu. Wapo wengi, watu wengi wengi, Faraja Nyalandu, Nancy Sumari, hao watu wote ni ambao bado mpaka leo wanaendelea na projects zao. Mimi nitakuwa kama wao.
103.3 CFM Dodoma.